Wayasikia haya maneno vile yanavyoenda. Ndugu yangu, hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda baba yangu. Tembea katika kumwamini aliye juu. Tembea katika hali ya kumwamini Mungu. Haleluya. Uoga ikafika mahali wana wa Israeli wakaachana na Mungu. Tauni ya moto ikaachiliwa na wakaangamizwa. Sikia nikwambie, usiogope ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Endelea kusimamia imani, utazidi kuwa kipenzi cha Mungu. Maana Mungu hupenda imani yake ikasimamiwe. Hivyo endelea kusimamia imani ya baba yangu, endelea kusimamia imani ya Kristo, ili kwamba ukaweze kuwa kipenzi cha Bwana Yesu. Simama katika kidete, nami ninajua utaenda kufaulu, na wale ambao walikutoroka watarudi wakisema ya kwamba uko na Mungu, yuko Mungu anayestahili kuabudiwa. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Baada ya watu hawa kuleta habari mbaya, waliweza kuangamiza kwa tauni mbele za Mungu. Inawezekana kuwa adui ya Mungu kwa kukosa kusimamia imani ya Kristo. Mungu hapendi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama katika imani ili kwamba Mungu wako ikajulikane ya kwamba inaweza, ni kupitia imani, ni kupitia kumwamini yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja nikuambia kwamba ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, yale ambayo unapitia ni mazito. Unasema ya kwamba pasta, haya napitia baba, acha nitoroke. Nataka nikutie moyo na nikuambia kwamba tulia katika hali hiyo, Mungu wako pamoja na wewe, na nataka nikuhakikishia kwamba utashinda hizo vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Usivunjike moyo, mtu wa Mungu, katika hali hiyo. Mungu yuko na Mungu atakusaidia. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Ninajua kwamba ujumbe huu ni wako, we ambao unanisikiza sasa hivi na we ambao unaangalia katika runinga hii, ujumbe unakujia ya kuambia kwamba simama katika imani ya Kristo, licha tufani inavyovuma, tulia na baba yangu, licha tufani inavyovuma, simama na Mungu. Hapo ndipo itajulikana kwamba Mungu wako ni mwabudu anaweza. Hapo ndipo itajulikana kwamba yupo Mungu anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ninajua kuna ushindi ambao Bwana ataenda kuachilia katika hiyo hali ambayo unapitia. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ni kwa ajili ya ushindi ambao Bwana anaenda kuachilia kwa ajili ya maisha yako, ni kwa ajili ya jina la Bwana jinsi itakavyokuwa magnified katika maisha yako. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikia hapo kuna kisa. Mtumishi wa Mungu Paulo na Sila. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila, nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mtume. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mtume uone kile ambacho kilifanyika kati ya Paulo na Sila. Kuna watu ambao wanajua kusimamia imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, nataka nikuambia kwamba endelea kuisimamia hiyo imani ya Bwana Baba yetu Yesu Kristo. Haleluya. Usijione uko peke yako mahali upo. Hapana, uko na baba yangu. Mungu ako pamoja na wewe. Hauko peke yako katika hali unayopitia. Unajiona kana kwamba uko peke yako, lakini hauko peke yako. Bwana ako pamoja na wewe. Ananiambia kwamba usiogope mwanangu. Ananiambia kwamba simama nami. Ananiambia kwamba usiniache. Yeye anakuambia maneno haya. Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, isifike mahali kanisa la Bwana likaweza kudidimia ni kwa ajili ya hali ya kuvunjika moyo. Usivunjike moyo, ukaweze kuwa na moyo mkuu. Hapa ilijulikana kwamba Mungu anaweza.
Mungu wa Paulo na Sila. Huyo ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia kile ambacho kilifanyika mahali hapa. Naenda kumalizia ndugu yangu mpendwa. Sasa hivi makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Amri ikatolewa wapigwe kwa bakora. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegea. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akasema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, yapasa nifanye nini nipate kuokoka? Na ni swali ambalo alikuwa anauliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila hawa wanaweza kuwatoa kama mfano kwetu, ili kwamba tukajue Mungu wetu anaweza na zaidi anaweza. Paulo na Sila hawa ilifika mahali wakashikwa, na hata makosa walioshikiwa si makosa mabaya. Kuhubiri Injili si makosa mabaya, lakini hawa wakashikwa eti wanahubiri Injili kuponya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali hiyo iliyompata Paulo na Sila haikuwa hali rahisi, ilikuwa ngumu, maana walishikwa na wakapigwa na bakora, wakatengenezwa kwelikweli, halafu baadaye wakatupwa ndani ya gereza, wakae huko, na wakapeana amri kwa mlinzi wa gereza lile walindwe, Paulo na Sila walindwe. Na ikawa hivyo. Alipopokea habari mlinzi aliwachukua Paulo na Sila akaweka ndani. Ilikuwa ni hali ya kuvunjika moyo, ilikuwa ni hali ngumu, maana Paulo na Sila hawakuwa na mtetezi, walikuwa ni wao wawili peke yake. Ndio maana nataka nikuambie ndugu yangu pia mtu wa Mungu, katika hiyo hali ambayo unapitia, unajiona kana kwamba uko peke yako, bado unaona watu wote wako kinyume na wewe, lakini nataka nikuambia kwamba hauko peke yako, uko pamoja na Mungu. Na nataka nisisitize nikuambia kwamba wala usiogope, Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikafika mahali ikawa sasa wamewekwa ndani, Paulo na Sila wamewekwa ndani, Lakini baada ya kuvunjika moyo ama kuogopa, Bwana Mungu wao alikuwa anaongelewa kinyume. Maana hata hao watu wapigwe ilikuwa inamaanisha kwamba wasiabudu Mungu wa kweli mahali pale. Lakini haikuwa hivyo, waliendelea kuisimamia imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo na Sila waliendelea kuisimamia imani ya Kristo. Walivyotupwa ndani, kitu ya kwanza Mungu aliwapenda na muujiza wa Mungu atendeka, kwa sababu ya nia za Paulo na Sila ilikuwa ni kumwabudu Mungu. Hawakuona mazingira mabaya yaliyowekwa, hawakuona kupigwa kwao, lakini walizidi kumwona Kristo. Nataka nikuambie ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, yale ambayo unapitia sasa hivi, usione yale mazingira unayopitia, muone Kristo. Bwana Kristo ndiye msaada kwako wewe. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Paulo na Sila wakiwa pale gerezani walidhihakiwa, lakini nataka nikuambia kwamba kanisa la Bwana halikutingisika. Bwana Yesu asifiwe sana. Walidhihakiwa na kudharauliwa, lakini kanisa la Bwana, ushirika wa Mwokozi haukutingisika. Paulo na Sila walihakikisha wanasimamia imani ya Kristo. Nimekuja nikwambie ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, vita unavyopitia ni vikali, lakini nataka nikuambie ukaendelee kusimama. Mungu yuko na atakupigania. Paulo na Sila wakaendelea kuabudu Mungu licha mazingira yalikuwa mabaya mahali pale, waliendelea kumwabudu Mungu mahali pale na wakaendelea kuimba. Ilipofika usiku wa manane, hilo kulitokea mtikiso, kumbe ilikuwa ni malaika wa Bwana ameshuka ili kwamba watetee. Itajulikanaje kwamba Mungu wako atafanya kama hautaweza kudhibiti majaribu ambayo unapitia? Paulo na Sila, Bwana akawasikia kilio chao na wakashuka malaika wa Bwana wakashuka mahali pale na wakaweza kuwatetea watumishi wao. Hapo ndio ilijulikana ya kwamba Paulo na Sila wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua mahali upo umevunjika moyo pako, unajiuliza maswali, unasema niko na Mungu ama siko na Mungu? Nataka nikuambie uko pamoja na Mungu. Mungu ako pamoja na wewe, maana hajakuacha. Sawa sawa na neno la Bwana katika Isaya mlango wa 43 mstari wa kwanza na watatu, akasema niko pamoja na wewe. Bado Mungu ako pamoja na wewe. Inasema bado Mungu ako pamoja na wewe, hata kama wachawi wamekuzunguka kiasi gani. Nataka nikuambie kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Endelea kusimama na Mungu, watakuja watapiga magoti mbele yako. Maandiko inasema ya kwamba Paulo na Sila walivyokuwa kwa mahali pale, mtingisiko ulitokea mahali pale, na yule mlinzi akataka kujinyonga, lakini mtumishi wa Mungu akasema hapana. Anayekutetea ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, ni Mungu peke yake anakutetea. Anayekupigania ni Mungu, na anayekushikilia ni Mungu. Mungu ni mwabudu, ni Mungu mwenye nguvu ndugu yangu. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri. Nataka nikuhakikishia kwamba baada ya majaribu unayopitia, kuna watu watakutafuta uwaombee. Kuna watu watakutafuta uwaombee wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinzi wa gereza akasema nini? Nitafanya nini ili kwamba nikauone wokovu mkuu? Inafika mahali Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nataka nimalizie na maneno haya ya kwamba simama na Mwokozi, simama na Mungu, isimamie imani na Mungu wa amani atakubariki. Inasema Mungu wa amani atakubariki. Inasema Mungu wa amani atakubariki. Inasema Mungu wa amani atakubariki. Mungu akubariki sana ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Ninachukua fursa hii tena nikukaribishe mahali hapa katika ibada zetu za kesho, na Mungu atakubariki. Kwa heri sana, tuonana tena, tuonana tena. Haleluya.